Kiroho. Yaani kuna vitu havihitaji kiroho. Mtu ukiwa na malaria huhitaji kuombewa hapa. Alhamisi nilikuwa na watu nikawaambia, nikianza kuuliza hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siongei kwa ajili ya nanilia, tuko darasani tunajifunza pia, sio? Nikiuliza hapa watu zaidi ya 400, kila mtu akaleta mahitaji yake, mahitaji yake, mahitaji yake. Niamini mimi, asilimia zaidi ya 90 ya hayo mahitaji jibu lake ni nini? Ni pesa.
Pesa hiyo.
Na sio 90, almost 95. Majibu yake ni nini?
Ni pesa.
Ni pesa. Yaani kuna vitu tunavilazimisha viende kiroho, lakini vilikuwa vina majawabu kinini?
Pesa.
Kipesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nikupe tu mfano mdogo tu. Yaani mtu kwenda kushindwa kwenda hospitali, labda akaenda hospitali kubwa akafanya check up, akajua ana shida gani, akaamua aje kuomba, kumbe tatizo lingeonekana na akatibiwa. Huo ni ukosefu wa nini? Ni vile kipato chake hakikumwezesha kufanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama wewe unahitaji mtaji kuanzisha biashara, kama ungekuwa na fedha usingekuja hapa ukaanza kupiga magoti, ukaanza kuiomba nini? Ilitakiwa ungechukua hela ukaenda ukafanya. Baada ya hapo sasa ndo unarudi, Mungu anafanya kufanyaje? Kusawazisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hicho kitu umekielewa. Na wewe mwenyewe utatafakari kwamba maombi yangu yote yote nikiyapiga nikiyapiga nikiyapiga, mtoto hajaenda shule ile nao nilihitaji, sijui tumefanya hivi na hivi, sijui na mwaka sili nyama. Majibu yake yote ni nini? Ni pesa. Kwa kama pesa ni jawabu la kila kitu, kumbe hiki kitu tukishakuwa vizuri kiroho. Sasa hapa nishaenda upande wa pili, sawa? Nawaacha. Kwa hiyo tukishakuwa vizuri kiroho, hiki kitu ni cha muhimu kwa sababu kitaleta majawabu kwenye maisha yetu.
Kabisa.
Kuna vitu vingi vitajibiwa nacho. Kwa tukija hapa inamaanisha vya kuomba hapa sasa ndio ile mtu unaanza kutafuta ile nguvu ya Mungu, unaitafuta, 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 unaitafuta. Ndio maana mtu unashangaa umekuwa una nguvu kiasi fulani, unaweza ukafanya hiki ukafanya hiki cha kiroho. Sasa vingine tunashindwa kuvifanya kwa sababu pia mahitaji yetu mengi yamekupikwa na pesa. Na kibaya sasa nikwambie hiki kitu ukijue. Pesa huwa haiombwi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uje upige tathmini, mtu unayeomba sana kuhusu swala la pesa ndio itakukimbia na utazidi kuwa maskini.
Kabisa. Itaendaga mbali ya kutupa.
Yaani kadri unavyozidi kuiomba hela ukaanza kulia, ukaanza kuililia pesa ije, ndivyo unavyozidi kukimbia. Sisi tunaelewana? Kwa kama ni hivyo, kumbe pesa nayo ina vitu vyake, ina namna yake ambavyo unaweza ukai attract ikaja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Changamoto tulionayo makanisa yetu ambao tulipokeaga wokovu, wale waliopokea ile injili waliipokea kwa upande mmoja, na ndio shida. Kwa hata leo hii mimi nikikuuliza kwamba Yesu maisha yake yalikuwaje, utaniambia oh, alikuwa afanye hiki afanye hiki, aliishi hivi na hivi. Lakini kwenye swala la uchumi nikikuuliza, unakuwa hauna taarifa za kunipa, unakuwa hauna majibu. Kwa sababu uko hivyo, ndio maana unachokiamini kwamba Mungu anaposhiriki popote ni kanisani peke yake. Kwa hiyo kwenye biashara zetu hawezi akashiriki. Lakini mimi ninachokiamini na ninachohisi ni sahihi sana. Itakiwa huyu Yesu tumtumie hata kwenye biashara zetu. Yaani itakiwa tumtumie Yesu.
Point kabisa. Point kabisa hiyo.
Sio nitumie neno gani? Tumtumie Yesu ili atuonyeshe kwamba ni namna gani tutapiga, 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 tutatoboa. Kuna hazina za rohoni, lakini nikiuliza hata hapa ambaye shei kuipata hata moja, inawezekana hakuna. Hiyo hazina ya rohoni tunasema kwamba kuna hazina za rohoni ambazo umetuahidia. Hamna hata mmoja, kwa sababu ile ukipata huwa ni kama ya kwako fulani hivi. Inakufaidisha wewe na unajikuta unatoboa zaidi hapo. Wengi kazi tulizonazo ni za kawaida ambazo watu wa mataifa wanaweza wakafanya. Kwa vile vitu ambavyo tunastahili kuvipata, yani kwamba vile tuvipate sasa ili tulete tofauti, hatujaweza kuvipata. Kilichobaki ni kuja kila siku tunaomba kwa ajili ya hela. Yaani maombi ni hela, ni hela, ni hela, ni hela mwaka mzima. Kwa kama maombi yako ni hayo, hata kuendelea kiroho ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa kama kijana, kama Mkristo aliyeokoka, Bwana Yesu asifiwe sana. Natakiwa pia ujue kwamba nimeokoka ni sahihi. Baada ya kuokoka sasa niko vizuri kiroho. Kumbe hiki kitu na chenyewe ni cha msingi. Yaani ni kitu ambacho natakiwa nikifukuzie. Na hiki kitu ni tofauti sasa, ni tofauti. Yaani hakipatikani kwa wewe si unakuja kanisani kila siku, hakipatikani kwa sababu labda unaimba sana kwaya, hakipatikani kwa sababu unaomba sana. Kina mipango yake.
Kina namna yake ambavyo unaweza ukakipata. Yaani prosperity haiji kwa hivyo. Maendeleo, yaani prosperity ni kama maendeleo, hayaje kwa hivyo, yana utaratibu wake. Yaani fedha ina kanuni zake za kuzipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kijana wa leo unatakiwa ujitengenezee mazingira ya kuipata hiyo fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitengenezee mazingira. Na mazingira unaweza kuyatengeneza, hebu unaweza kaandika hapo ili nikupe pia hivi vipointi angalau vinaweza vikakusaidia. Kwamba ni namna gani unaweza kufanya angalau sasa utengeneze milango kwa ajili ya fedha. Unaweza kaandika tu pointi ya kwanza. Na hapa tu ambazo nitakazozikumbuka ili muongeze hapo. Ili ufanikiwe kwenye swala la uchumi, inatakiwa uipandishe thamani yako. Upandishe thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo sio tu upande wa kichumi, hata kiroho. Ili ufanikiwe, inatakiwa thamani yako uipandishe. Sasa simaanishi kwamba ujihisi wa masifa na manini. Kuna namna fulani inatakiwa ujione wa thamani. Yaani sio kila sehemu uwepo au sio kila kitu ufanye. Kuna vitu utafanya, kuna vitu pia hautafanyaje? Hautafanya. Sasa vijana wengi ni warahisi kwenye kila kitu. Warahisi, warahisi. Imefikia hatua hata kama mtu anataka kuoa anaweza kaja akamwambia binti leo nataka nikuoe, kesho akawa ameoana. Ni warahisi kwa kiwango hicho kabisa. Sasa ukiwa hivyo, jiandae hata kwenye kufanikiwa kwako, lazima tu utapata changamoto. Sababu kwa mtu aliyeokoka vitu vya Mungu huwa vinakujaga na utaratibu, vinakuja taratibu, vinakuja kwa kufikiri kwamba huyo mtu aliyeniambia ananipenda, je, ananipenda kweli? Je, nikiishi naye tutaishi? Inatakiwa vitu vipime. Lakini leo hii mtu anakuambia anakupenda, anakupenda. Yaani hata hamna muda wa kupoteza. Yaani mtu nakupenda, nakupenda pia. Imeisha. Baada ya hapo mmeoana, changamoto zinaanza. Kumbe mtu alikuwa hivi, kumbe mtu alikuwa anipendi, kumbe mtu alikuwa ananitamani. Kumbe ni vitu ambavyo inatakiwa ufanye nini? Uanze kuviuliza. Niwape siri mabinti tu ambacho hamkijui. Sawa? Leo mimi nikija nitumie sijui ile neno ni zuri, sijui ile neno ni baya. Tunajifunza. Mfano mimi nikakutongoza wewe leo. Sawa? Wewe. Nikakwambia ukanipa majibu leo leo. Yaani nikakwambia leo saa hii ukanipa majibu leo leo. Mimi moyoni naanza kuhisi kwamba hiki kitu sio cha thamani kiasi hiki. Lazima. Na mimi kukuoa ni kazi. Lakini endapo nikakwambia leo ukaanza kunisumbua labda wiki, mwezi, kuna uthamani fulani naanza kufanya nini? Kupandisha. Kwa Mkristo pia inatakiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa unaponisumbua hivyo, unapozidi kukataa kukataa, naanza kukuvali, nakupa thamani, nakupandisha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe kupatikana kwako sio kiwepesi wepesi. Yaani kupatikana kwako ni ugumu. Lakini Wakristo wa leo kila sehemu utamkuta kwenye madisko, utamkuta huku, kila sehemu yupo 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 yupo. Thamani yake haipo. Na ukiwa hivyo kufanikiwa, uwezo ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana? Kwa hiyo ya kwanza ni kufanyaje? Ipandishe thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha pili nimeshakwisha kukiongelea kwamba pesa haipatikani kwa kuiomba kwa Mungu. Yaani kama umetajirika kwa kumwomba Mungu na akakupa fedha, hiyo ni neema, ndio tunaitaga muujiza. Lakini niamini kwamba kwenye watu 20 anaweza kupata mmoja, wengine wote wakakosa. Hiyo pia nayo ni point itakusaidia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha tatu ambacho pia ni kile kile, nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji nisomee hiyo na nili, na nitasoma hapo ili nimlete sasa Mhubiri aje amalize. Haleluya. Soma hiyo Mhubiri 10:20. Tuangalie unyenyekevu hapo.
Neno la Mungu linasema, usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti, na mwenye mabawa ataitoa habari.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu rudia kile kipengele cha pili, rudia mstari wote. Naona watu hawajasikia.
Usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usimlaani mfalme hata kwenye wazo lako.
Usiwalaani wakwasi hata chumbani kwako. Sasa hii nakupa kodi ili uweze kufanikiwa. Ili uweze kufanikiwa, kitu kingine nimewambia unyenyekevu. Sasa unyenyekevu huo ukoje? Ili uweze kufanikiwa, cha kwanza, sisemi unyenyekee hela, ila mtu mwenye hela ni mtu wa kufanyaje? Yaani mtu mwenye hela, sijui nikiongea hiki na nakuwa nimenanili. Habari nzuri, sote tutapata hela. Kwa hiyo hamna mtu atakaye mnyenyekea mwenzake. Ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuipata hiyo pesa, aliyepewa nafasi juu yako, nitumie hili neno, amefanikiwa, amefanyaje? Kuna namna fulani inatakiwa uishi naye ili uweze kukipata hicho kitu. Unaelewana? Ndio maana anasema kwamba usiwalaani wakwasi. Wakwasi ni matajiri. Usimlaani mfalme. Kwa hata ile chumbani ukasema bwana, hii imekuwa hivi na hivi hivi na hivi, hairuhusiwi. Kama mtu anataka kufanikiwa, walio juu yako inatakiwa waone wa thamani ndio uweze kufanikiwa.
Sana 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 sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiki kitu asilimia kubwa tumekikosa. Kwa mtu aliyefanikiwa, badala umuone kwa namna fulani ambayo anaweza kukutoa hapo ulipo, wewe unatengeneza gap. Yaani unaanza kutengeneza uhasama.
Uadui.
Unaanza kutengeneza uadui. Na kuna mtu mmoja alisema, na mimi nikamuelewa, kwamba changamoto ya maskini sio matajiri. Lakini changamoto ya maskini ni ufahamu wake mwenyewe.
Ndio.
Wewe kukosa kwako sio kwamba kuna watu wamekuzibia riziki. Ni namna fulani wewe unavyofikiri juu ya vitu, ndio maana uko sehemu hiyo. Kwa hiyo nikiongelea utii ndio ule ule kwamba mtu ambaye kafanikiwa, jitahidi sana uwe karibu naye, ujifunze. Jifunze kutoka kwake. Yaani mtu yeyote aliyefanikiwa, sisi tunaelewana? Mtu yeyote aliyefanikiwa, aidha hiyo hela kaiiba, hiyo hela kafanya hivi na hivi, mtu yeyote mwenye fedha kuna namna fulani unaweza kujifunza.
Ndio.
Sababu urafiki ulionao na yeye sio juu yake ya vitu namna alivyopata, lakini urafiki wako na yeye ni juu ya kile alichonacho. Ndio maana Biblia inasema be friendly. Ngoja niweke Kiingereza. Be friendly to the money of the unrighteousness. Yaani uwe rafiki na wenye fedha na fedha ya wasio nini? Ni kitabu gani hicho? Si mnakijua? Kwamba uwe urafiki na mali ya wasio haki. Naweza nikasema hivyo. Hiyo ipo. Si mnaijua au ni kitu kigeni? Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Nani ambaye anaweza kutafutia kwa haraka haraka ili tusome ili twende haraka haraka? Kwa urafiki wako na mtu ambaye anatumia namna yoyote ya kupata fedha lakini ana fedha ni juu ya pesa yake. Kwa sababu wewe kitakachokusaidia ni pesa yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe umetengeneza magepu.
Ndio.
Nimewaambia hapa kwamba mimi kusali ile kanisa nilihakikisha vitu viwili. Cha kwanza nimeshakisema, lakini cha pili naweza nikafanikiwa kwamba kuna watu ambao naweza nikakaa nao hata nikasoma tu movements zao, nikazisoma kwamba huyu anaishi hivi na hivi na hivi. Hata wasiponipa pesa kuna kitu nitakipata na hicho kitu kitanisaidia.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana vijana? Kwa hivyo mawazo yako yaanze kubadilika sasa. Haleluya. Kijana, anza kubadilika. Anza kuona watu walioko hapa ni fursa, usianze kutengeneza uadui.
Ndio.
Yaani kuna watu wana uadui na watu hapa.
Kabisa. Hiyo ndio mbaya mno.
Yaani mtu aliyefanikiwa, badala sasa tutengeneze mazingira ya kuwa karibu naye ili alichonacho sasa na sisi tukipate. Tunaanza kutengeneza uadui. Anajidai, anafanya hivi na hivi, anafanya hivi na hivi. Huo ni muda, yaani ni muda wake kabarikiwa. Kwa hiyo pia na wewe ubarikiwe, kuna muda utafika utabarikiwa, na ni lazima utabarikiwa. Kwa kama yeye kishatangulia, ni wewe unafuata sasa. Sasa unafuataje? Zile njia alizozipitia unazisoma, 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 unazisoma.
Point.
Ah, kumbe huyu mtu yuko hivi na hivi, namna anavyomanage hela. Sababu kuna watu hapa hata kwa kumuona tu unajua kwamba namna anavyoitunza hela yake, namna anavyoitumia hela yake, kafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo unajua, kumbe hata na mimi nikienda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi naweza nikafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu nikuhakikishie kitu kimoja, hamna kitu kigumu kwenye hii dunia. Sio kwenye hii dunia, hata kwenye hili kanisa. Mtu mwenye hela ukamfuata akakupa hela. Sio tunaelewana?
Ndio.
Yaani hamna kitu kigumu kwa tajiri kukupa hela yake.
Ni ngumu mno hiyo.
Kwa ambacho anaweza akakupa ni nini? Ni akili. Namna alivyoipata ile pesa.
Kwa wengi tunatengeneza uadui sababu tulifikiri kwa sababu labda kakaangu ana hela, kwa sababu labda mzee wa kanisa yuko hivi na hivi, basi nikienda kwa mzee wa kanisa atanipa hela fulani itanisaidia kwenye nini? Kwenye biashara zangu. Kumbe ni kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu pesa hiyo ni nguvu, ndo nguvu yake. Kwa hiyo hawezi akakupa kiwepesi kama unavyofikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa asilimia kubwa tena vijana tumetengeneza uadui, tumetengeneza uhasama na ndugu zetu ambao wametangulia wamefanikiwa kwa sababu ya kitu kama hicho. Kumbe sio sahihi. Sisi tunatakiwa tusome njia kwamba hawa wamefikaje hapa, wameenda hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo tukifuata kuna namna fulani tunafanyaje? Tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sababu kufanikiwa sio kuchelewa kutafuta. Kwa kufanikiwa ni ile kuibadilisha akili yako, kubadilisha ufikiri.
Amen.
Yaani unapobadilisha ufikiri ukaanza kufikiria tofauti, hiyo siku ndo umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Unaweza kunipungia mkono hivi kama tumeelewana. Unipungie mkono, sijaona bado, nipungie mkono. Vijana, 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 Mnaweza mkasimama.
Na utumishi. Na utumishi.
Mimi nimemaliza. Kwa hata nisipomaliza neno kuna mtu atakuja.